Ambapo wadau katika sekta ya uchukuzi pamoja na muungano wa wamiliki wa shule zinazotoa mafunzo ya udereva wanawataka madereva kukumbatia elimu ya kidijitali kama njia mojawapo ya kupunguza ajali barabarani. Wakizungumza mjini Malindi, imeibuka kuwa elimu hiyo maalum ya kidijitali ya kuendesha magari inatoa fursa kwa madereva kuendesha magari nyakati na maeneo tofauti ambayo yamekuwa na changamoto hapo awali. Vilevile, iwapo mfumo huo utakumbatiwa, huenda sekta ya uchukuzi kuwa bora zaidi, huku ikipunguza muda ambao wanafunzi hutumia darasani kujifunza sheria za barabarani.
Njia yenye ambayo tumekumbatia sahihi kutumia simulator. Muhimu wako ukitumia ile inakupatia more exposure wakati ukitumia zile barabara ambazo sahihi wengi wetu ambao hawajazifikia. Kama kwa mfano sasa ile ukienda Mombasa, ukienda Nairobi, barabara hizo si wengi wanajua kuzitumia. So mtu unakuta nasoma akiona tu hiyo barabara hiyo.
Some of our students even go abroad. So when they are new drivers here, wakifika huku Nairobi ama those areas which have more than two-way traffic, they have multiple lane roads, we have super highways, we have dual carriageways. So there's a challenge that they used to face. Because of that now, we said let us introduce simulator training that will give them exposure to those kinds of roads when they're still learners. So wakitoka hapo now, it is just a matter of driving on any kind of road that can be presented to them.
Akiwa hapa atapata exposure ya different road terrains na weather conditions. So if he or she gets a time to visit places with weather conditions that they are not favoring him or her here in Kenya, so he can drive. So at least pale atapata zile exposure, na akifika kule nje haitakuwa na matatizo naye, kwa sababu atakuwa ashaelewa na what to do, the do's and the don'ts, and everything will be well.
Kwingineko.